Mheshimiwa Mbunge, ninayo maswali matatu. Swali la kwanza, sisi wavuvi tulioko kando kando ya Ziwa Victoria kila siku tunakata leseni ya mitumbwi, lakini leseni hii gharama yake ni kubwa sana. Tukiuliza swali tunaambiwa kwamba eti ni halmashauri. Nadhani kwamba eti asilimia kubwa nyie ndiyo halmashauri, madiwani wapo wanaisikia. Gharama ya mtumbwi mdogo unanunuliwa shilingi 300,000. Leseni yake ni shilingi 115,000. Sasa ukija kuiangalia hii renji, boti inanunuliwa shilingi 2,500,000. Leseni yake ni shilingi 115,000. Sasa ukija kuangalia hiyo renji ni kubwa sana. Kwa nini halmashauri iweze kufikiria ili tupunguziwe wale wenye mitumbwi midogo gharama iwe ndogo, mitumbwi mikubwa gharama nayo ipunguzwe kidogo? Swala la kwenye hiyo hilo swali, lakini nyanja la pili, tunasumbuliwa na Waganda. Hata juzi jana tu ndio imepita, juzi tu walinyang'anya watu samaki hapa, walikuja na boti. Lakini sasa hili kila siku tunalisemea, lakini hatupati majibu yake. Tunaomba hilo muweze kutusaidia.
Katika suala hili la uvuvi, Mheshimiwa mbunge anaamua kumpigia simu mkuu wa idara ili kupata majibu yenye uhakika.
Mkuu wa idara, kuna jambo moja
Ndiyo, karibu sana mheshimiwa,
ambalo lina wananchi wanataka ufafanuzi la kuhusiana na leseni.
karibu sana.
Kwa kifupi tu nisiende kwenye maelezo yao, lakini wangetamani kujua ni kwa nini mtumbwi mdogo ambao kimsingi unaweza ukatengenezwa kwa gharama ya 300,000 mathalan,
Ndiyo, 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 ndiyo,
pamoja na boti ya 2,500,000 yenye thamani inaweza kutengenezwa 2,500,000 mpaka milioni 3. Mtumbwi mdogo unatengenezwa kwa 300,000, hii boti ni 2,500,000 mpaka milioni 3, na wakati mwingine ukifunga mpaka ikamilike mashine na kila kitu inaenda mpaka milioni 10.
ndiyo, ndiyo,
Lakini leseni wanayolipa wanalipa leseni moja.
ndiyo,
Wao wanachojua, mwananchi aliyetengeneza mtumbwi wa 300,000 maana yake hana uwezo hana uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza boti na kufunga mashine mpaka ifike milioni 10.
ndiyo,
Ndio maana akatengeneza mtumbwi mdogo ili angalau aweze kujikimu, lakini leseni ni ile ile.
ndiyo, ndiyo,
Analipa 115,000 leseni, lakini pia analipa kwa mwaka egesho 60,000, kwa ujumla karibu 175,000. Hii imekaaje?
ndiyo.
Je, ni sahihi?
Na eneo hilo ni ndio, ndio. Kwa sababu labda yote ningejua ni wapi Kirongwe,
Niko Bubombi, lakini nikitoka hapa nitaenda Kirongwe.
Bubombi. Sasa mimi kwa sababu unajua kuna wakati fulani hivi vitu vya kisheria vinaweza kuwa vya kisheria, lakini wakati fulani na wewe kama kiongozi, mimi kama kiongozi ninatazama pia aina ya watu wangu. Sasa nikilijibu moja kwa moja, unajua kuna vitu vingine vya kisheria, lakini vitu vingine vinatazama sheria na mazingira ya aina ya watu wako. Sasa mimi nilikuwa ninapenda sana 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 ningepata wakati nije kabisa niongee nao ana kwa ana wavuvi wangu wa Bubombi, tafadhali sana, ningepata nafasi hiyo, kwa sababu nikiongea vya kiutaratibu huwa wakati fulani mheshimiwa, vinaumiza.
Haya.
Wakati fulani unalegeza kutokana na aina ya watu ili kuwapandisha nao wasogee sogee.
Kwa hiyo kwenye kanuni zetu za halmashauri iliwekwa hivyo kwamba mtumbwi mdogo 115,000 na boti 115,000.
Ndio maana hata kwenye Ni kuna sheria, ndio maana nimesema nije. Nikija itapendeza sana mheshimiwa, niruhusu tu nije.
Sawa sawa.
Unajua, ukija
Haya, hilo la kwanza tutahitimisha. La pili mwishoni tutahitimisha. Ndugu zangu wananchi, tusikilizane, tutahitimisha. La pili ilikuwa ni kwamba sawa basi, wanatokea wanatakiwa walipe 115,000. Kwa nini wanapewa? Kwa sababu ni ada ya mwaka, ni leseni inayopaswa kulipwa kwa mwaka mzima. Kwa nini wanaambiwa mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ndio mwisho? Wao wangetamani, pamoja na kwamba inakuwa ni ada ya mwaka, kwa nini isigawanywe kama TRA wanavyofanya kwenye kodi ya mapato? Wanaigawanya mara nne, kwa maana inalipwa kota kila baada ya miezi mitatu, miezi mitatu mwingine, miezi mitatu, ili angalau na wao kipindi hicho waendelee kujikusanya, kuliko unamwambia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu lazima ulipe 175,000. Ukiangalia huyo mtu ana mtumbwi wa 300,000 tu ametengeneza, kwa hawezi kuwa na miezi 8 ya miezi mitatu kuwa na kiasi chote hicho cha fedha cha nusu ya gharama ya mtumbwi wake.
Na hapo hapo atengeneze faida aende. Sasa wakawa wanasema hili, nadhani hili halina shida kwa sababu ni sisi tu kama halmashauri, au wewe unalisemaje?
Mimi kwanza, unajua vitu hivi, kwa mfano kama wamelezi vitu kama hivyo, mimi ni kiongozi wao, mimi ninapenda zaidi mashirikiano kwa maana ya kuongea nao, alafu naitekenya sheria. Je, sheria inaweza kuniruhusu kuwapa namna ya kuvunja vunja, kuwapa namna ya kuvunja vunja? Kama sheria itakuwa inaruhusu hivyo, kwa nini mimi nisitumie mwanya huo kuwapa nafuu?
Sawa, mimi nadhani hili linawezekana kwa sababu hili si la kikanuni.
Yaani mimi kwa mheshimiwa, kwa hali niliyowaona watu wangu, yaani mimi napenda sana kutoa unafuu kuliko
Kwa hiyo tukubaliane tu. Sasa tukubaliane, mimi nafahamu na tukubaliane kwamba utaliandika na utalipeleka kamati ya fedha ili kama limepitishwa kama kanuni, kwa sababu sidhani kama kanuni hiyo inasema hivyo, lakini kama ipo tu, bahati nzuri diwani anasema lilishapelekwa.
kugandamiza mtu.
Kwa hiyo ni swala la kuamriwa tu kwamba ndugu zangu hawa wavuvi, ili na wewe usiendelee kugombana nao, kwa sababu wakati mwingine mimi ni mmoja wa watu ambao nakumbuka huwa anasema sifurahishi sana na mvuvi kukamatiwa mtumbwi wake kwamba unapelekwa sota. Ni kama ambavyo wafanyabiashara wengine Mheshimiwa Rais amewapa fea kwamba hawafungiwi biashara zao pale ambapo hawajalipa kodi. Sasa kwa nini mvuvi yeye amechelewa tu miezi mitatu anafungiwa? Kwa sababu ukimnyang'anya mtumbwi ni kumfungia biashara yake. Kwa mimi nadhani hii tukubaliane kwa nia nzuri tu, lisipelekwe kamati ya fedha, lijadiliwe kwa kuamriwa kwamba badala ya watu hawa kulipa ndani ya miezi mitatu tuligawanye lilipwe kotale, ili angalau tuwatengeneze unafuu kwamba mtu mwenye mtumbwi wa 300,000 aweze kulipa. Kwa hiyo hili linawezekana na tukubaliane hivyo, ili mwishoni tuepuke lile la kuvuta mitumbwi kupeleka sota.
Na lazima sasa
Maanake ukimvuta kupeleka sota hazalishi, asipozalisha wewe halmashauri hukusanyi mapato, kwa sababu hakuna unachokipata. Wavuvi wasipoenda ziwani, maanake hata wewe mapato yako yanashuka, si ndio?
Na mimi nataka mapato.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tukubaliane hili kwa kuwa diwani wako hapa kwamba tuende tulibadilishe ili ada hii angalau ilipwe kwa mwaka na tusilipe kwa miezi mitatu, ili kuwapa unafuu wavuvi hawa.
Basi tutatazama hiyo sheria mama inasema nini, na kama jambo hilo sasa linaweza kuingia kamati ya fedha, ili kule napo watatengeneza unafuu, kwa sababu nitaeleza ratiba kwamba jamani,
Basi tukubaliane, mbona ni kazi rahisi. Mitumbwi ya Jwenge ile ambayo inatengenezwa na nini zile mnatengeneza Matete hazipaswi kulipiwa leseni.
matete.
Jwenge ndo mitumbwi midogo midogo ile yenye mbao, yani ni mbao za kupachika pachika tu.
Aha. Na ile inalipa. Mimi nilikuwa nasemea ndugu zangu wananchi, mimi nilikuwa nasemea ile ya Matete, ile hamlipi.
Sasa inalipa
Hiyo ndo nilikuwa nasema, nilidhani hii wanawachaji, lakini hii mitumbwi mingine.
Hii midogo midogo ndio gharama.
baba ile huwa hatusajili hata kidogo,
Haya, sasa hapo unakuja lini kuzungumza na wavuvi kuhusiana na haya, ili kubwa la kwanza la mabadiliko ya leseni na namna ambavyo la kugawanya, ili ni wao wanakusikia hapa na wote washiriki kwenye kikao hiki.
kwa maana ya Bubombi.
Bubombi. Ndio.
Bubombi tarehe nafikiri ni Jumanne.
Jumanne inayokuja.
Jumanne inayokuja.
Ndugu zangu wananchi, mtakuwepo hasa wavuvi, si ndio? Tukubaliane Jumanne tuwe naye, si ndio? Si ndio? Mheshimiwa diwani angetamani, anasema muda ili na yeye ashiriki.
Mheshimiwa diwani, kwa mfano sasa nifanye maandalizi, niongee na viongozi kwamba wao muda ambao wanaupenda, sio mimi, nataka wao wawe zaidi.
Ndio. Semeni muda wenu, muda mzuri ni upi?
Semeni.
Muda mzuri ni upi wananchi? Haya, wanasema saa 8 mchana wanakuwa wameshatoka wengine kwenye shughuli zao.
Very good, unaona sasa, very good, very good.
Asante.
Hapo safi kabisa, hapo imekaa vizuri kabisa.
Kwa hiyo tumekubaliana mkuu, siku ya Jumanne utakuja utakaa nao wananchi na wao kikubwa ni hicho, lakini pia utakuja na jibu, tutakuwa tukishazungumza na mkurugenzi kuhusiana na huo mgawanyo wa hicho kiasi wanacholipa kwa miezi mitatu, ili kama kinaweza ikagawanywa kwa mwaka, ili tuwatengenezee unafuu.
Mimi nakaa nao safi kabisa, ndio sawa, tuwatengenezee uendelevu na unafuu.
Na asante, nakushukuru.